Hey guys, I hope you are doing okay. So nimepunguza kuposti mwezi huu kwa sababu nimekuwa very busy and very busy actually kwa one of my businesses ambayo ndio inaniingizia pesa nyingi zaidi. Ni this is the highest season. Kwa hiyo nakuwa nakosa muda kabisa wa kukaa mbele ya kamera na kutengeneza video. Lakini kuna video moja ambayo I need to make this video sababu I've been feeling like speaking about this kwa muda mrefu kidogo na nimejaribu kuipotezea ila it stays. Naona kama vile Mungu anataka nizungumze. Sawa? And I want to talk to people ambao kuna uwezekano wewe ukijiangalia unajiona kama vile you deserve to be somewhere. Yani ukijiangalia unaona sehemu uliopo saizi kiuchumi, kiafya, however, yani sehemu uliopo sio sehemu ambayo unaona inatakiwa uwepo. Yani muda mwingine ukijiangalia unajiona mbona mimi natakiwa niwe tajiri sana, lakini sio tajiri. Au kuna uwezekano upo kwenye position unajiona mimi natakiwa niwe boss, lakini bado ofisini wewe sio boss. Kwa hiyo I have this message ambayo nahisi itaku motivate. I want to motivate you and I would like to remind you about one story in the Bible. Kuna story moja kwenye Biblia ambayo ni nzuri sana ukisikiliza vizuri na ukaielewa in a way it will help you. It's about David. Daudi alipakwa mafuta awe mfalme akiwa na miaka 17, lakini it didn't happen overnight. Yani alipakwa mafuta, baada ya hapo he had to wait mpaka alipofika more than 30 years ndio akawa mfalme. So my point is this, and kitu cha muhimu sana, watu wengi, kuna uwezekano upo kwenye position ambayo unajiona kama vile I'm supposed to be far, lakini why am I not going? Hii ya leo I just want to motivate you. Sawa. Kuna uwezekano upo kwenye position kimaisha unaona kama vile umechelewa, yani ukijiangalia you're supposed to be far, ukijiangalia natakuwa umefika viwango vya juu, lakini bado kwa viwango vya chini. Alafu muda mwingine shetani anakuja na kuambia kwamba wewe bwana si lolote si chochote. Sawa. So I want to remind you kuhusu story moja ya Daudi kwenye Biblia. Ukisoma story moja ya Daudi kwenye Biblia, Daudi alipakwa mafuta awe mfalme akiwa na miaka 17, lakini ilimchukua Daudi zaidi ya miaka 10 kuwa mfalme. Sawa. Kwa maana hiyo, sawa, it's true you are going to be very big, unaenda kuwa mtu mkubwa sana hapo mbeleni, lakini ili uweze kufikia kule kuna maandalizi ambayo ni lazima yafanyike. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu lazima avifanye kwenye maisha yako, kuna watu ambao lazima Mungu awaandae akakutanishe nao ndio uweze kufikia hiyo stage. Kwa hiyo the fact that haujafika unapotaka kwenda haimaanishi kwamba hautafika, na pia haimaanishi kwamba ndio ukae uanze kujidharau, uanze kujiona. Muda mwingine unamkufuru mpaka Mungu, unaona kama promise ambazo Mungu alikupa ni za uongo, wakati in reality God gave you promises and they will happen. What you need, unachohitaji ni muda tu, yani jipe muda, jipe muda. And imagine, yani nataka ufikirie vizuri historia ya Daudi kwamba huyu jamaa amefuatwa na one of the biggest prophet, moja ya manabii wakubwa kwa wakati ule, akamfuata akampaka mafuta, akamwambia you are going to be a king. Alafu kesho yake anaamka anaenda kuchunga kondoo, anaenda kuchunga kondoo. Kesho kutwa yake anakuja, anaitwa, akapigiwa simu, akaambiwa mfalme anakuhitaji. No, of course akupigiwa simu, ila akafuatwa, akaambiwa mfalme anakuhitaji uende ikulu. Akajua sasa wakati wa Bwana umefika. Kaenda ikulu kwa sababu ashapakwa mafuta, anajua sasa saa hizi ndio mfalme ataniambia njoo nikufundishe jinsi ya kuwa next king. Umeona, anaenda ikulu, anaambiwa anatakiwa uimbe, uwe msanii. Anaona nimepakwa mafuta niwe mfalme, nimeletwa ikulu nije niimbe. Anaona kama vile hawa watu wananidharau, na anaona like Mungu amenisahau au vipi? Lakini what he doesn't know ni kwamba Mungu anamprepare, anamweka kwenye position aangalie kwanza ufalme unaendaje, then from there wakati wake ukifika inakuwa easy kwa yeye kuhandle majukumu kwa sababu tayari he has been prepared. Sasa watu wengi, sawa, it's true, Mungu amekwambia utakuja kuwa mmoja wa watumishi wakubwa, au Mungu amekwambia utakuja kuwa mmoja wa wasanii wakubwa sana, ila ukijiangalia unaona mbona huo usanii ukubwa sana hautokei? Ni vipi? Unaanza kudoubt, unaanza kuhisi kama vile Mungu amekudanganya au unabii ulionao sio wa kweli, but no, ni wa kweli. You just need time, you need time. Inatakiwa uwe mvumilivu kidogo na umwache Mungu aendelee kukutengeneza, kwa sababu what's happening now, yani huo muda uliopo saizi kwamba inaonekana kama wewe ni mtu wa chini, ni muda ambao wa matengenezo, na ukiutumia vizuri huo muda wa matengenezo, trust me, wakati ukifika ule wakati wako wa kuinuliwa utapofika, it will be more nice, utaenjoy zaidi.
Kuliko ukafika wakati wa kuinuliwa alafu ukawa hujajiandaa. Unajikuta unainuka ndio ile unakuwa limbukeni, yani you just become crazy. So I want to encourage you kwamba hata kama hujafika pale unapotaka ukafika au pale ambapo unahisi unatakiwa uwepo, don't worry, wakati wako unakuja. Wakati wako unakuja, don't lose hope. Yani usiruhusu shetani akwambie kwamba wewe you are nothing. No, you are not nothing, you are something. Ni vile tu wakati wako bado haujafika. Yeah, nilikuwa nikifeel kuiongea hii, like I feel like I need to encourage somebody kwamba the fact that haujafika unapotaka kwenda haimaanishi kwamba hautaenda huko. Watu wote wanasema hata mbuyu ulikuwa kama mchicha. So, there is a time lazima uwe mdogo uwe, then you become what you're supposed to.